Tunaambiwa kwamba ligi soka Tanzania Bara inatarajiwa kuendelea leo kwa jumla ya michezo minne, ambapo mabingwa ligi hiyo klabu ya soka ya Yanga African watacheza dhidi ya Toto lao Toto Africans ya Mwanza kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Michezo mingine itakayofanyika leo ni Stand United dhidi ya Majimaji kwenye uwanja wa Kambarage. Tanzania Prisons wataikaribisha Simba ya jijini Dar es Salaam kwenye uwanja wa Sokoine, wakati Coastal Union watacheza dhidi ya Kagera Sugar kwenye uwanja wa Mkwakwani. Ligi hiyo pia itaendelea Alhamisi ambapo JKT Ruvu watawakaribisha Mtibwa Sugar, Mwadui FC wakikutana na Mgambo Shooting, wakati Mbeya City wakiwakaribisha African Sports. Azam FC wenyewe watakuwa wageni wa Ndanda FC kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona mjini Mtwara. Kwa mujibu wa afisa habari wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Baraka Kizuguto, ligi hiyo italazimika kusimama kwa muda kuanzia Novemba mosi ili kupisha maandalizi ya kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars kinachojiandaa na mchezo wake dhidi ya Algeria Novemba 14 wa kuwania kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2018.
Mbeya City watawakaribisha African Sports katika uwanja wa Sokoine hiyo siku ya Alhamis, na Ndanda FC wenyewe watawakaribisha klabu ya Azam katika uwanja Nangwanda Sijaona. Palikuwa ligi hii itakiwa ichezwe mpaka tarehe 7 na tarehe 8 Novemba, lakini sasa itasimama kwa ajili ya kutoa nafasi kwa mwalimu wa timu ya taifa kupata maandalizi ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Algeria wa Novemba 14 na marudiano 17.
Katika mkutano huo, Kizuguto amesema kuwa shirikisho hilo limemchagua mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Hamisi Kiiza Diego kuwa mchezaji bora wa mwezi, ambapo katika kinyang'anyiro hicho alikuwa akichuana na mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga Amis Tambwe raia wa Burundi. Na